Umoja wenu, nidhamu zenu zinaweza zikasaidia kiuchumi. Lakini hapa kwenye uchumi kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza, kumbe kutembea kwenu na kuvaa jezi katika mitaa mbalimbali mnaweza mkatumika vile kutangaza biashara za watu wengine. Na hiyo ndio moja nguvu ya jogging. Nitawaletea mtaalamu wa marketing, mkae naye, muweze mkazungumza naye. Mtumie uwingi wenu na michezo yenu kuifanya hata makampuni yaweze kudhamini na kuwatangazia biashara zao. Kwa sababu mna ukawaida wa kukutana kila wiki, si ndio? Kama kwa umoja ama kwa kila klabu, lakini kila kitendo cha uwepo wenu kinafanya kuna kitu anaita visibility, kuonekana. Mimi ofisi yangu iko maeneo ya Masaki kule kwenye Sport Pesa kule. Naona sana EFM wakitembea kule. Na wakuta sana Wasafi, Wasafi wapo pia. Wanatembea kule, wanakimbia kule. Na wanafulana zao Wasafi wanajitangaza kwa namna moja au nyingine. Hivyo watu wa marketing wanaweza wakazungumza na nyie. Hata Sport Pesa mnaweza mkavaa mkatutangaza. Na hili jambo nitalichukua kwa nguvu sana. Hiyo ni kwa upande wa clubs.
Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kinondoni na ndiye mgeni rasmi wa tukio hili, nichukue fursa hii kukaribisha na nikupe hongera. Leo hii ndio mbunge wa watu, naye amekaa chini, amenifurahisha sana. Huyu ndio uone mbunge ambaye anaelewa nini shida za wananchi. Akifanya hivi, kesho anajua nini hadha kukaa chini, ataleta madawati shuleni. Kwa hiyo naomba.
Naomba tusikilizane. Michezo. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutoka hapa siku ya leo. Namshukuru sana mgeni wetu rasmi, mheshimiwa wetu, mbunge wetu anayependwa na watu wote wa Kinondoni, lika zote, wakubwa na watoto. Tunakushukuru sana kwa upeo wako. Tukikuona tunasikia faraja sana kwa sababu unajitolea kujumuika na vijana na wazee na watoto vile vile. Tunakupenda, tuko pamoja na wewe na imani hatuwezi kukuangusha. Popote ulipo tutakuwepo na wewe. Utaporudi mjengoni, naomba tualike viongozi wa mbio za Pore wilaya ya Kinondoni. Tutaondoka na baadhi ya viongozi wengine, tutakuja kuamshaamsha Dodoma, sisi tuwe wageni wako. Tunajisikia vibaya kuona watu wamesimama, wengine wanatoka sehemu mbalimbali. Kwa nini nawe usijivunie ukasema hao wageni wa Mheshimiwa Tarimba wametoka Kinondoni? Itakuwa ni raha, tutaamsha na imani, uwezo unao na nia unayo na unaweza ukafanya. Ukituchukulia gari mbili au tatu zinatosha kabisa. Tutakuja pale tunawasha moto wa kutosha na bungeni tutaonekana, tutakuwa na sisi suti zetu. Kinondoni itasifika sehemu zote zile duniani.